Lakini kwa undugu niliokuwa nao na ndugu yangu Mathias, niliona nije na mimi niungane nanyi ili tuweze kumsindikiza. Msiba ndio jambo pekee hapa duniani ambalo huwa halizoeleki. Ndio jambo pekee ambalo lipo na sisi, lakini ndio jambo pekee ambalo halizoeleki. Nimefarijika nilipokuta tupo tumejumuika na wenzetu kuweza kuwafariji. Tuendelee kufarijiana, tuendelee kuwafariji wenzetu. Na mimi ombi langu moja tu kwa familia ni Mungu awape moyo wa ustahimilivu kwa ajili ya kubeba jambo hili. Si jambo ambalo ni rahisi kulibeba kibinadamu, lakini si jambo pia ambalo tuna njia mbadala linapokuwa limetokea. Wapo wachache wenzetu zamani, mtumishi wa Mungu amegusia, ambao waliwahi kupata hiyo bahati ya kukwepa fumbo hilo. Wachache zamani tunasoma, sababu alikuwa anauliza hapa wangapi wangeweza kupewa hivyo wachague, wangechagua. Sote baba, ukituuliza wangapi wanataka kwenda mbinguni tutanyosha mikono. Ila ukituuliza wangapi wako tayari kufa, ingekuwa Kinyiramba kule ndo tungekwambia unatuchulia nini wewe? Si jambo linalokubalika, si jambo linalopokeleka kirahisi. Na kwetu sisi kule Iramba inapotokea na aliyeondoka ni kijana, ndo msiba unakuwa mgumu zaidi. Utakuwa unasikia tu ulegile mugali manga, yani kaondoka angali na nguvu. Si jambo rahisi kulipokea. Kwa hiyo mjane, ndugu na familia, tumwachie Mungu kwa sababu tayari limeshakuwa nje ya mipaka na uwezo wa kibinadamu. Mimi nimelazimika kuja, na nilipopata fursa ya kusalimia nilisema niseme tu hilo. Tuna kazi ya kumwenzi Mathias kwa kuishi maisha aliyokuwa anaishi. Mathias alikuwa ndugu na alikuwa rafiki na alikuwa muungwana kweli kweli. Ule ukarimu wake alikuwa anasema, baba hapa hata kila mmoja wetu angepewa kuelezea, tungekesha tu tukielezea. Kwa mtu wa tofauti sana. Na sisi wengine ambao tumewahi kupata nafasi serikalini na tukatoka, ndio tunajua zaidi rafiki wa kweli wa nani. Manake ukiwa huku ukitoka ndo unajua rafiki wa kwako na rafiki wa cheo chako. Mathias alikuwa rafiki wa kweli. Yaani akiwa rafiki anakuwa rafiki yako wewe. Akiwa ndugu anakuwa ndugu yako wewe. Si ndugu anayebadilika kufuatana na wewe unabadilikaje. Kwa hiyo tumepata pigo kweli kweli, na tumuombee Mungu aiweke roho yake mahali pema. Tuendelee kuwafariji wanafamilia, na baba amesema maneno makubwa sana. Hata sisi marafiki huku tutafarijika sana tukiona familia hii ya ndugu yetu mpendwa wetu inaendelea na inasonga mbele, na sisi tutakuwa nanyi bega kwa bega kama ambavyo alipokuwepo rafiki yetu. Mungu awabariki na Mungu awape moyo ustahimilivu. Asanteni sana.
Nimekuja kuungana na ndugu wote tulio hudhuria hapa kuweza kumpa heshima mwenzetu na kumsindikiza, na niwashukuru wote ambao tumeweza kujumuika na familia kumsindikiza ndugu yetu. Kwa tuendelee kufarijiana, na kama nilivyosema, basi tuiombee na familia iwe na moyo wa ustahimilivu, iwe na amani, lakini pia tuweze wote kuendeleza mema aliyokuwa akiyaishi ndugu yetu Mathias.
Utamkumbuka kwa yapi mheshimiwa?
Mathias alikuwa muungwana sana. Alikuwa rafiki ambaye anajali ustawi wa jamii yetu ya Kitanzania. Mtu ambaye alikuwa mwalimu, anafundisha namna ya kufanya shughuli za maendeleo, lakini pia namna ya kuishi kindugu na kibinadamu.